Mbona hukuniaga kama unaenda kwa kina Bashasha? Halafu kwa nini ukurudi?
Nisamehe mume wangu. Sikurudi kutokana na kiza.
Sawa, nimekusamehe. Ila sina uhakika wa safari mpaka sasa hivi.
Eh? Kwa hiyo nakuzika mziki? Kwa nini sasa?
Ni mambo tu ya kifamilia.
Sasa mume wangu, mtu kafia mjini. Huku mambo ya kifamilia yanatoka wapi tena? Ndio maana muda mwingine nakushauri achana na ushirikina. Wewe unabisha. Unaona sasa? Polisi mkubwa unaenda kuaibika.
Mimi sitaki useme hivyo.
Haya. Ila mimi nataka kuondoka.
Nakosa jibu kamili. Na nilichojifunza, kazi ya ushirikina ipo kama vita.
Kwa nini tena?
Unakuwa ugopi maiti?
Umefikiria nini kusema hivyo mke wangu?
Sio Kibangameno. Jana kaenda kulala na maiti.
Unajua inawezekana ikawezekana, lakini pia inawezekana isiwezekane.
Isiwezekane? Sasa atalala wapi?
Kwa kuwa ile maiti aliileta ye mwenyewe kwa mtandao na anaweza akaiondoa kwa muda. Hata hivyo pale pembeni si kuna chumba cha pesa, anaweza akakitumia kile kile.
Lakini kweli.
Unataka kusema hujapata taarifa kabisa?
Hapana, sijapata, labda uniambie wewe.
Hilo sio jukumu langu. Na inawezekana hujakutana na mama yako leo asubuhi.
Ndiyo, sijakutana naye sababu tumetoka kabla hajaamka.
Sasa omba Mungu ukutane naye.
Kwani hilo jambo haliwezi kusemwa na wewe kaka?
Inombuli kilumbo chake uhawi na dina ntozo mkulu kumwake, kumwako na kumwetu.
Ena, nikuulika ndochola kulonga naye.
Ha? Barabara kabisa. Hapa sawa. Sasa wacha mimi niende kwa ngamba nikamalize pombe kama zote leo.
Wenzako tunamalizaga pombe kwa kunywa maji ya baridi ili kupunguza mambo mengi.
Sasa huo si ndio ufukara wenyewe sasa. Alafu hilo sio jambo sahihi. Sio, unanielewa? Haiko sawa.
Sawa.
Wabaya wajadhibiwa, hii siri inasumbua, itawafanya wakiwa wakihitaji mama kujua.
Mali ya ndimu, mali ya ndimu.
Samahani Dondola. Naomba kuongea na wewe japo kwa uchache tu. Ni kama nilivyojitambulisha pale msibani. Mimi naitwa Kibangameno. Mimi na Bi Mbwanji ni tumbo moja. Hapa nina maana ya kwamba mimi ni mjomba wake na Kwembe. Na wewe si rafiki yake mkubwa ama sio?
Ndio.
Nataka kujadili jambo na wewe kidogo, kama uko tayari.
Sawa mzee wangu.
Tunaweza tukakaa pale.
Narudia tena, sina jibu la maana dhidi ya hicho unachokihitaji. Sasa unaponiambia masuala ya mkeo, nashindwa namna nzuri ya kukujibu Madebe.
Mimi naamini wewe ukiongea na mzimu wa Mali ya Ndimu unaweza kwa kuelewa zaidi kuliko nikisema mimi. Kwa mimi ninachohitaji kwako ni msaada tu.
Kwa hiyo sisi tusitekeleze wajibu kwa sababu wewe mkeo ana haraka, si ndio? Utajuaje upande wa pili? Kama ana haraka, mwache aende. Si utamkuta mjini?
Mimi sina cha kuchangia katika hilo, kwa kuwa umedhamiria kuondoka. Ni sawa. Lakini Jembe, mimi sioni sababu ya wewe kutaka kurudi nyumbani kwenu hali ya kuwa umekuja huku na mumeo.
Tatizo wewe hujui. Huku tumekuja kuzika tu. Sasa msiba umekuwa kama vile mtu kafia nchi za nje kweli. Alafu mume wangu akiwa hapa hatuwezi jadili wala kupiga hatua kwenye maendeleo. Hiki kijiji chenu Bashasha kinajadili uchawi tu.
Kwani wewe na Madebe mapenzi yenu mlianzia wapi?
Tumekutana mjini kwenye baa ya Magambo.
Na kuja huku ni mara yako ya kwanza?
Hapana. Hata ndoa tumefungia huko. Ndio maana nina uzoefu nako.
Sasa hapo unatishika na nini rafiki yangu?
Sitishiki. Ila jambo kubwa ni kwamba nimeacha biashara zangu huko, labda nikuambie tu.
Haya sawa, mimi sina neno.
Ah, mjeshi. Karibu kaya. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari tu.
Nige supu. Nipe nyama mbili, nyama eka mbili.
Kwanza pole sana shemeji yangu.
Ah. Haina shida, usijali. Ila nikwambie, mwambie tumeachana.
Mbona ghafla hivyo? Hatanielewa kweli?
Jitahidi, atakuelewa tu.
Punguza hasira. Kumbuka alilopoka akiwa katika mazingira gani na kichwani akiwa na nini.
Nadhani umeanza kupata picha sasa. Kama kifo cha Kwembe na mdogo wake sio vifo vya kawaida Dondola.
Hapo nimekuelewa. Lakini sasa umejuaje jina langu?
Yule kijana uliyempa pesa pale amekutaja jina baada ninyi kusimama pale.
Sawa. Lakini rafiki yangu tunamzika lini?
Ondoa shaka Dondola. Mezali maiti iko hospitali, atazikwa tu. Ila siku moja mtakuja kuona kinachoendelea mtaani kwenu.
Lakini mimi nashauri huyu Madebe angeshtakiwa pia, kwa sababu haya yote inaonekana chanzo ni yeye.
Madebe anafanya kazi usiku na mchana. Sio kushtaki kirahisi hivyo. Nikuombe ushirikiano wako zaidi Dondola.
Kama hivyo rafiki yangu, mimi hapa haizidi kesho.
Aya, acha mimi niende. Kwa kuwa namba yako ninayo, tutazidi kuwasiliana. Na hata kama ukiendelea kubaki hapa, basi changamoto yote itakayokukuta, naomba unijulishe.
Poa.
Kwa hiyo wewe unakunywa supu kuondoa pombe ambayo umekunywa kwa hiari yako.
Nafikiri ndio maana yake. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuondoa uchovu.
Ah. Kwa hiyo huwa pombe ikitoka inaacha uchovu.
Ndio.
Samani, nilikuwa nakuomba uniombee kwa Pancha angalau niongea nao kidogo.
Ongea naye tu. Hakuna haja ya kuniomba. Eh? Hapa ni kama kijiweni. Tunajadili.
Ah, asante. Samani Pancha, nikuulize kitu.
Ushakuja hapa. Uliza.
Mbona wewe uliniambia unahitaji wanaume wenye hela, alafu bado nashangaa kukuona katika vikao vya watu mafukara? Una tatizo gani?
Hebu rudia tena.
Kwa ninavyojua mimi, ukitaka pesa ni lazima uende kazini, na kamwe hauwezi kutafuta dhahabu kwenye tipa la mchanga. Nilitarajia kukuona kwenye maeneo tofauti tofauti ya matajiri huku ukiratibu huo mfumo wako, lakini unasema unatafuta wenye hela huku ukiwa katika maisha ya maskini. Sasa hapo utakuwa unatafuta mwanaume mwenye hela au wewe ndo unatafuta hela?
We shida yako nini?
Mimi nilihitaji uwe mpenzi wangu ili tushirikiane katika kutafuta hela ya kufanya maisha yetu baadaye yaonekane mazuri machoni mwa watu.
Nimeshakwambia sikutaki. Mbona nifatafata wewe? Eh?
Mimi sijaona sababu ya wewe kunikataa.
Sina sababu ila sikutaki. Kwani mwili wako? Nipishe.
Kibangameno. Bwana Kibangameno, ndugu yangu Kibangameno.
Ndiyo bwana Kaputupu.
Umeamkaje bwana mkubwa?
Mimi sijakuja kulala hapa. Nimekuja kufanya kazi usiku na mchana.
Samahani kwa kuuliza ninachokijua.
Ila kuna kitu kinanikomisha kwenye mji huu.
Jambo gani tena lililokamisha masuala? Yaani kama kuna uwezekano mimi nikusaidie.
Asante kwa kuonesha nia njema. Sababu hili jukumu lina siku tatu. Tunatakiwa kuzika kilicho hai ili tunusuru kilichokufa.
Yuva nene mama yangu.
Sasa kwa kuwa umeonyesha nia ya kunisaidia, nahitaji kafara kutoka kwako.
Hey.
Tutaonana baadaye.
Mbona siku hizi sikuoni ukiingia katika hizi nyumba kukusanya pesa?
Muda wangu bado. Sasa hivi naelekea benki kwenda kuweka makusanyo. Kwa hiyo nikishatoka benki naanza kuingia mtaani.
Kumbe.
Alafu samani, naomba nikuulize kidogo. Hivi lile tendo la ndoa serikali wamesharasimisha kama eneo la biashara au?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Sababu mara nyingi namsikiaga sana Pancha akitaja pesa na mwili. Yaani maana yake unatakiwa umtumie mwili wake alafu umpe pesa.
Mimi sina hakika na hilo kama limerasimishwa. Ila hao wanawake wa kizazi hiki hao ndio inawezekana wamerasimisha tendo hilo.
Sasa unadhani hapo usalama yake ni nini?
Sina hakika.
Mimi hapa sikai zaidi ya kesho. Hayo mambo yenu mimi hayanihusu.
Kwa nini?
Kwa sababu mmetoka nje ya ajenda. Hivyo siwezi kuendelea kushuhudia mambo ambayo ingewezekana kuhadithiwa.
Mama, mali ya ndimu jua, yendo changu kikomo. Haya yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua yendo kumshika mkono. Imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama, tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya wajadhibi.